Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari za michezo ambapo hivi punde klabu ya Young Africans imetangaza rasmi kuachana na mchezaji wao Jesus Ducapel Moloko. Moloko ndio hivyo tena, ameondoka ndani ya Young Africans. Winga huyo wa kimataifa wa Kongo, Jesus Moloko amekuwa na kiwango bora mno wakati wa kocha Profesa Nabi na amefanya makubwa mno wakati wa Nabi, lakini kumbuka Moloko ametua Yanga kwa mara ya kwanza mwezi Agosti 23, 2021 ambapo alisainiwa kwa mkataba wa miaka 2 akitokea AS Vita ya DRC Congo. Na mwanzoni wakati anasajiliwa hakuanza kwa kasi kubwa sana kama ilivyotarajiwa kwa baadhi ya wachezaji ambao wanabahatika kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Yeye alikuwa na safari yake mdogo mdogo, lakini baadaye akafanya vizuri chini ya Profesa Nabi na mpaka kocha mpya wa Young Africans anakuja akiwa Moloko yupo vizuri tu, lakini kwa mujibu wa kocha Gamondi ni kwamba Moloko kwa hivi sasa si mahitaji yake, kwa maana kwamba anahitaji sasa Moloko aendelee na maisha mapya. Miongoni mwa wachezaji wa Kongo ambao walifanya vizuri sana ndani ya Young Africans mbele ya Profesa Nabi na ambao hivi sasa pengine hawapo ni pamoja na mchezaji Fiston Mayele ambaye yeye aliuzwa, lakini Chico Ushindi, Juma Shaban, Yannick Bangala na Jesus Moloko, lakini Heritier Makambo. Hawa wote ni wachezaji ambao walikuwa wa moto kulikuwa ndani ya Young Africans, lakini hivi sasa wote hawa hawapo tena. Je, ni mchezaji gani ambaye unadhani alikuwa na mchango mkubwa ndani ya Young Africans katika hao niliowataja, huku Young Africans ikiwa usiku wa leo ikitarajia kutaja majembe yao ambayo wameyasajili msimu huu, na kama unavyoweza kufahamu majira ya saa 5 na dakika 59 usajili ama dirisha la usajili litafungwa, na hapo tutaweza kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na wachezaji ambao watakuwa wametua Young Africans. Lakini tu nikukumbushe miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kwa kiasi kikubwa ni Simon Habgodi Msuva ambaye yeye mara kadhaa amekuwa akihusishwa na Young Africans. Je, atatangazwa usiku wa leo? Jina langu ni Fumo.